Ambapo unaisikiliza RFA kwenye masafa FM, masafa kati, lakini vile vile unaweza ukarambaza kwenye mtandao kwa kutafuta Tune In Radio Free Africa. Naitwa Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo nakualika sana kwenye Mwanga Bora, ikiwa ni siku yangu ya furaha sana, ambapo siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita katika wodi ya wazazi akazaliwa ndugu DM ambaye leo naendeleza mijadala moto moto hapa RFA katika Mwanga Bora, lakini vile vile katika vipindi mbalimbali. Tupo mpaka pale saa 3 kamili za asubuhi. Je, umeisikia azma ya serikali kuhusu lengo la kuifikia Tanzania ya nishati safi kwa wote? Umemsikia rais anasemaje? Rais Samia Suluhu Hassan nitamleta kwako karibu tena leo kwa ajili ya kutuambia lengo la nchi kuhakikisha kwamba tunafikia nishati safi ya kupikia kwa wote. Karibu sana, maoni yako kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Dennis Mwasalanga, vile vile at Radio Free Africa. Mwanga Bora, fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Chinani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja, lakini kama watakubali watunga sera mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Awali ya yote, tarehe mosi na tarehe 2 ya mwezi Novemba, Tanzania kwa mara ya kwanza ilifanya mjadala mkubwa kabisa wa kitaifa kuhusu Tanzania ya kumtua mama kuni kichwani. Lengo ni kupiga vita ama kusaidia akina mama hawa ambao wametajwa zaidi kwamba wanaathirika na madhara ya nishati chafu. Mjadala ulikuwa na lengo hilo, kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Watanzania takriban 33,000 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya. Lengo ni kuokoa maisha yao. Rais Samia Suluhu Hassan alisema katika mjadala huo.
Kwa nini tumekusanyika hapa? Kuna nini hasa? Na ukiangalia ukumbi huu, watu wa sekta zote, watu mashuhuri, maprofesa, watafiti, wanasiasa, watu wote tuko hapa, lakini pia kwenye kumbi nyingine kule mikoani. Sasa nimesikiliza vizuri waliochambua mada, kwa nini tuko hapa, na jawabu niliyopata ni kwa sababu suala hili ni dogo sana, nishati safi ya kupikia. Vovote vile tunapika, lakini why nishati safi ya kupikia? Kwa sababu njia tunazopikia sasa inaleta changamoto za kiafya, lakini pia changamoto za kimazingira, lakini pia ni biashara, ni uchumi jumuishi. Swala hili pia limezungumzwa hapa, ni gharama, gharama kwa affordability, lakini gharama kwa tunachokikosa kwa kukatwa miti, lakini pia ni swala la haki za binadamu, ni swala la maendeleo ya jamii. Ukilichambua ni swali kubwa sana. Kwa hiyo wataalamu wetu wamesema hapa na tumesikia kupitia filamu pia iliyoonyeshwa hapa, na tumesikia jopo la wataalamu wametueleza madhara ya matumizi ya nishati hiyo ambayo sio safi kwa kupikia. Madhara hayo ni makubwa sana kwa binadamu na imekuwa ni chanzo cha magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji Ambapo Dr. Chale ametueleza hapa wagonjwa wanaokutana nao na jinsi tunavyopoteza watu Tanzania kila mwaka. Lakini lizungumza swala la kimazingira kwamba tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji ni swala la kimazingira lilosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Na swala hili limesemwa muda mrefu, na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo inayochakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini gharama nyingine kubwa ambayo wataalamu wamesema gharama kadhaa, hii moja kubwa, miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Sasa tunapoikata, sijui uhai wetu uko wapi, ambapo watoto wetu hao waliosemwa hapa, Julia na mwenziwe, kwa sababu ya kazi za nyumbani wanashindwa kufanya mengine, wanashindwa kufanya maendeleo yao shuleni kwa sababu ya shughuli zilizowalazimu nyumbani. Lakini tumemsikia mwalimu kwenye film akisema kwamba watoto wanashindwa kufanya kazi zao za nyumbani, homework zao, kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu wanafanya kazi nyingi za nyumbani, wanakwenda kwenye kuni, wakirudi wamechoka, wanashindwa kuendelea vyema na masomo yao. Bado ni watoto hao wenye hamu ya kuwa mapilot, wenye hamu ya kuwa vovote vile walivyokuwa wanataka, madaktari, walimu, wawe Samia, wawe vyovyote vile, lakini matamanio yao, utashi wao unakatwa na kitu kidogo, nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna gharama kubwa, gharama kubwa, lakini pia inaleta gender based violence. Kwenda kutafuta tu nishati ya kuni, kule unakokwenda unatafutwa na mchunga mbuzi ubakwe, ukirudi nyumbani umechelewa, ni kipigo, ni gender based violence. Kwa hiyo jambo ni dogo, nishati ya kupikia, lakini athari yake ni kubwa sana. Profesa Muro amesema ni athari juu ya athari juu ya athari juu ya athari. Ni mambo mengi sana kwa jambo moja la nishati ya kupikia. Sasa serikali katika mpango wake wa miaka mitano 2021 mpaka 2026 tuna kitu tumeweka human capital development, na katika component ile kuna mambo kadhaa tuliyoyaweka, na kama kweli tutalifanyia kazi swala hili la mwendelezo wa rasilimali watu au maendeleo ya watu, tunaweza component moja kufanyia kazi ni hii nishati ya kupikia, lakini itaondosha, italeta suluhu ya mambo mengi sana tuliyoona kama changamoto wakati tunachambua. Kwa hiyo ni component muhimu ya kuipa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango wetu wa miaka mitano ambao tuna miaka kama mingapi mbele, mitatu, miwili, mitatu mbele, ili tuumalize. Lakini kubwa moja ambalo hata wanajopo wamesema hapa, kubadilisha mindset. Kubadilisha mindset kwamba hata kama umejenga nyumba nzuri na jiko zuri, lakini unahitaji jiko la nje, na jiko la nje linapikiwa na nini? Kuni na mkaa. Pengine jamaa zako watakapokuja hawawezi kupikia gesi, wapike na kuni na mkaa. House girl hawezi kupikia gesi, au pengine unabana matumizi ya gesi, kuni na mkaa. Kwa hiyo kubadilisha culture yetu pia kwenye jambo hili ni jambo la muhimu sana sana sana. Kwa ndugu zangu, tumechambua hapa changamoto na sasa tuende kwenye kutafuta utatuzi wa jambo hili.
Ni sauti ya Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kongamano ama mjadala wa kitaifa kutafuta suluhu ya nishati chafu, na mapendekezo ni kuwa na nishati safi ya kupikia. Wapo baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa mstari wa mbele kuungana na jitihada za serikali kusaidia mambo kadhaa ya kutafuta suluhu kama ambavyo serikali inasema, na baadaye utamsikiliza Mheshimiwa Rais akizungumza zaidi nini. Watu wengi pia kwenye mijadala iliyopita mliniuliza, Dennis, kwa hiyo serikali itatusaidiaje? Rais atajibu mwenyewe, na mimi nimemwalika hapa Dar es Salaam ndugu Leonard Kushoka ambaye yeye pamoja na mambo mengine amesikika katika kuanzisha mchakato wa kuanzisha mashine ambazo tayari zinafanya kazi za kutengeneza mkaa mbadala ambao ni moja ya nishati safi za kupikia kama zilivyo nishati nyingine, gesi, umeme pamoja na nyingine. Karibu sana Kushoka Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana Dennis.
Umemsikia Mheshimiwa Rais na pia nilikushuhudia ukishiriki mjadala huu ambao ni mkubwa kabisa wa kwanza aina yake hapa Tanzania kupata suluhu ya nishati chafu ambayo inaondosha takriban maisha ya Watanzania 33,000, wahanga wakuu wakiwa ni kina mama na watoto.
Na ndio. Ndio. Ndio.
Karibu sasa, unasemaje baada ya kushiriki na kumsikiliza Mheshimiwa Rais hapa?
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli mjadala ulikuwa mzuri sana na nimeshiriki kuanzia mwanzo. Kwa kwanza kabisa nimpongeze sana Waziri wa Nishati Bwana January Makamba, kijana mwenzetu lakini mwenye usubutu. Kitu alichokwenda kukifanya safari hii ni kitu kikubwa sana, na vijana wanatakiwa wajue Makamba sio peke yake, so swala la afya kwa jamii analokwenda kuliangalia, lakini kaenda kwenye uwanda mkubwa sana wa fursa ya kiuchumi. Na Mheshimiwa Rais alichokiongea pale, vijana ametufungua, vijana katuacha wazi kwamba swala la nishati ni sawasawa na swala la, kwa sababu binadamu kwa bahati mbaya, wanyama wanaweza kala chakula kibichi, majani, simba wanakula nyama bila kupika, lakini binadamu tumejiwekea mazingira ili tule lazima tupike, na ili tupike tunahitaji nishati, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukitumia nishati isiyo bora, isiyo nishati salama. Zaidi ya 90% ya Watanzania tumekuwa tukitumia nishati isiyo salama, ambapo moja ya maazimio ambao amekwenda kuyaongea Mheshimiwa Rais kama ulivyosema utayaweka, lakini ametuachia agizo Mheshimiwa Rais amesema kufikia miaka 10 kuanzia hivi sasa angalau tuende hadi 80% hadi 90% ya matumizi ya nishati bora. Unaangalia tunaendaje hapo tukiwa tuna 5% saizi kwenda kurani hadi kufikia 80% hadi 90%. Lakini pia akatoa agizo la muda mfupi, amemwagiza Mheshimiwa Makamba kwamba kuna lile agizo lililokuwa limetolewa mwanzoni kabla Makamba hajahamishwa kwenye Wizara ya Mazingira ya kwamba taasisi zote zinazotumia nishati zaidi ya watu 300 kuendelea wasitumie mkaa na kuni, watumie nishati safi au nishati mbadala. Unaona kitu kingine hicho ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeuangalia mkutano ule kwa jicho moja, ni sawa na yule mlemavu wa macho alienda kumgusa tembo, alafu akafananisha tembo anafanana na ungo. Na mimi nimeona mkutano ule wote nimekuja kuuchukua pamoja na afya, lakini nimeona sasa ni mkutano ambao vijana wanatakiwa wajue mama katangaza fursa ya billions of money.
Hapo hapo sasa uanze kulijibu swali langu moja kwa moja ndugu Kushoka.
Na
Wasiwasi wa Watanzania wengi tunajuana Watanzania, hali ya kiuchumi, kuni ukienda ni bure, unatembea tu labda tutembea kilomita kadhaa.
ndio. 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 Ndio.
Wengi kinadharia tunaamini ni bure, lakini mkaa tunaona ni rahisi. Unadhani ni rahisi kama tunavyosema? Na ni fursa zipi sasa zinakuja kutupa za kiuchumi ambazo zinajitokeza baada ya hizi ambazo tunaziona ni nafuu na bure kuonekana kwamba hazina faida tena kwenye afya za Watanzania?
Kwanza sio kazi nyepesi kuihamisha zaidi ya 90% ya Watanzania ambao wanatumia kuni na mkaa kuwapeleka kwenye nishati salama. Lakini ujue kwamba hili ni swala la afya zao pia. Kuni tunaweza kusema kweli ni bure kwa sababu hakuna mtu ambaye anapanda mti kwa ajili ya kukata kuni, na right tungekuwa tunapanda miti yetu kwa ajili ya kukata kuni tungegundua gharama za hizo kuni. Lakini moja kwa moja kikao kile kilikuwa kipana sana, kilikuwa na wataalamu. Si kweli kwamba tumeambiwa Watanzania waache kutumia kuni. Tunaweza tukatumia kuni, lakini huyu mama anayetumia kuni akatumia kuni katika mazingira ya matumizi ya nishati salama. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni swala la elimu, ni swala la kujua kama tunavyosema nyumba ni choo. Kampeni hiyo imekwenda, imeshuka hadi ngazi ya chini kabisa ya kaya. Mimi na imani kabisa swala hili kwa kuwa limeshikwa na serikali, hata wale mama zetu walioko vijijini, mimi na wewe Dennis tunafahamu, tumetoka vijijini, tunajua mambo ya wewe nimekuona mara ya mwisho kama wiki 3 au 4 ulikuwa ndani kule Geita, wapi unakwenda, unajua maisha ya watu wetu hawa. Kwa hiyo ili swala anakwenda sasa kufundishwa mama ni jinsi gani ataweza kutengeneza mkaa mbadala yeye mwenyewe nyumbani kwake, akachumua yale mabunzi akatengeneza mkaa. Lakini ni jinsi gani atakwenda kuitumia ile kuni alienda kuiokota polini, lakini ikawa kwa matumizi mazuri yasiyokuwa na athari za kiafya. Kuna majiko yanatakiwa kujengwa ambayo tumeona tatizo kubwa ni sumu. Unajua watu wanaweza kujiuliza na tumepata changamoto nyingi. Watu wanakuambia mbona babu yangu mimi ana miaka 70 akitumia kuni na nini. Kwa hiyo hizi ni tamaduni tunazotakiwa kuzivunja hizi tamaduni na tunaweza kabisa. Tukumbuke kwamba miti kazi yake kimaumbile ni kunyonya sumu hewa ukaa iliyopo hapa duniani. Kwa hiyo kama mti kazi yake ni kunyonya sumu, kwa vyovyote vile ndani ya mti kuna sumu nyingi. Kwa hiyo ni jinsi gani tunakwenda kuwafundisha watu hata kama watatumia hiyo miti, lakini waepukane na madhara ya sumu zilizomo ndani yake. Lakini pia ni pamoja na kuibadilisha jamii, tuanze kuhakikisha wanazalisha mkaa mbadala ambao baadaye tutaongea usalama katika mkaa mbadala na tatizo lililoko kwenye mkaa wa miti ya kawaida. Baadaye tutaongea ni jinsi gani wanaweza wakatumia kuni zile zile katika njia ya usalama kupata clean cooking energy kwa kutumia kuni hizo hizo.
Hii ni Mwanga Bora ya RFA Dar es Salaam na unayemsikiliza ni ndugu Leonard Kushoka kutoka Kuja na Kushoka Tools and Manufacturing ya pale Tabora, Tanzania. Mkoa wako ni miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa na takwimu mbalimbali. Pia nimemsikiliza Mheshimiwa Rais, ni baadhi ya mikoa ambayo inateketeza miti kwa wingi sana Tanzania. Na bado Watanzania wengi kama ulivyosema wana imani kwamba bibi yangu mbona ametumia kuni miaka 100, ana miaka 90 sasa hivi yuko fiti, pamoja na kwamba ana jicho jekundu. Hivyo nadhani tunaweza tukatumia mbinu gani kuwashawishi zaidi? Maana mimi bado naamini vipindi hivi bado havitoshi. Ni mbinu gani tunaweza tukaitumia kuwashawishi kuondoa hiyo fikra hiyo?
Nakubaliana na wewe Dennis kwamba mkoa wangu ni mmoja kati ya mikoa ambayo ina reserve kubwa, lakini ina uharibifu mkubwa wa misitu na mazingira. Lakini na Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Mungu anatakiwa ashukuriwe siku zote. Hata wale manabii alienda kuwatoa kwenye eneo lenye uharibifu mkubwa. Wewe Dennis una dhambi, tunakuletea nabii wa nini? Kwa hiyo kule Tabora ambako kuna matatizo makubwa ndio tunatoka sisi ambao tunakuwa na maono na njia hizi. Tunasema vipaji hivi anavitoa Mwenyezi Mungu ili kuiokoa jamii inayomzunguka. Umesema ni mbinu gani zitumie? Ninampongeza Mheshimiwa Makamba, bado ninampongeza sana. Makamba ni mtu smart, msomi anayejua kuitumia taaluma yake, ambao anajua kuwatumia Watanzania kwenye kikao kile, pamoja na kuendesha kikao kile. Uzuri wa kikao kile kilikuwa kinakwenda, kikao kinafanyika na tafiti zinafanyika ndani ya kikao. Yaani mnapewa maswali ya kujibu, kumbe mwenzenu anachukua results ambazo baadaye anakuja anakutolea naye. Mawazo mengi yametolewa. Wazo mojawapo ni elimu hii kuanzia mashuleni, from scratch, kwa watoto wa shule. Si jambo dogo hili, si jambo la kuamka na kulala na kuamka, ni jambo lakini ambalo linawezekana. Pa kuanzia tumepata, tusiangalie tumejikwaa wapi, tunatakiwa tuinuke na kuanza upya.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika.
Hakuna nyingine.
Wadau kadhaa wameamka nasi, wanasikiliza Mwanga Bora ya Radio Free Africa tukiwa Dar es Salaam. Naitwa Dennis Mwasalanga, mgeni wangu ni Leonard Kushoka kutoka Kuja na Kushoka Tools and Manufacturing ya pale Tabora, Tanzania. Nkungu Bayege wa Mkigo, Kigoma, Manyovu, Ila kwa muda huu nafuatilia kipindi nikiwa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, Ukonga, Magereza. Kiukweli tukisema tuachane na mkaa, sidhani kama itawezekana, kwa sababu nchi yetu ni masikini sana na walalahoi ni wengi kuliko matajiri. Goligota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania, ili kuweza kufika lengo analosema rais pamoja na serikali ijikite kudhibiti mkaa na kuni kila eneo la nchi. Mfano mdogo tu Musoma pale mjini, serikali iliwahi kufanya hivyo, 71.5% wanatumia majiko ya gesi. Goligota, unaweza ukatuambia pia kwa utafiti gani ambao 71.5% wanatumia majiko hayo ya gesi? La sivyo TBS watanena na wewe. Kama hujajua, kabla ya mjadala wa kitaifa kipindi cha kwanza, baada ya kusikiliza takwimu za Watanzania 33,000 nilifanya na Leonard Kushoka kwa njia ya simu, na Watanzania wengi wanasema walipendekeza pia kuwe na mijadala mwendelezo. Na mimi Dennis ni msikivu kwako msikilizaji, ndicho ambacho ninafanya na nitaendelea kukifanya pamoja na timu ya wenzangu wa RFA, tukiwa na wadau mbalimbali wa Tanzania wenzetu ambao wameonyesha nia ya kutusaidia kumtua mama kuni kichwani. Huyu anajiita Hamisi Ngaure wa Kaloleni, Moshi, Kilimanjaro. Binafsi naona serikali ijenge viwanda vya kutosha vya kuzalisha mkaa mbadala ili kupunguza ukataji wa miti. Freddy Boy wa 88.2 Kahama Town. Kwanza ubaguzi huo kwenye nchi yetu bado sana kutimiza mahitaji makubwa kwa Watanzania wale waishio vijijini, nao wanahitaji vitu kama hivyo vya nishati safi ya kupikia na umeme. Pia maji ndio deni kubwa sana kwa serikali, kwa hiyo wana kazi kubwa, anasema Fred Boy, na anasema ni ubaguzi, yani wengine kuendelea kutumia kuni na wengine kuendelea kutumia gesi na umeme na wengine kupata access ya kile ambacho Leonard anasema mkaa mbadala. Ni baadhi ya Watanzania mwasikiliza ndugu Leonard, lakini kabla ya Watanzania na kabla ya matangazo ulikuwa unaelezea pa kuanzia, uligusia namna ambavyo serikali inasema kupitia waziri wa nishati ulimtaja January Makamba kwamba tuanzie shuleni. Tuendelee hapo ulipoishia.
Nasema kikao kile kilikuwa na wataalamu wengi na serikali ilisema inapokea maoni. Itapokea maoni na Mheshimiwa Rais aliagiza kiundwe kikosi kazi au kikundi kazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri alisema hata lala kwa jambo hili, na alisema hadi kufikia leo kwa mujibu wa maelezo yake atakuwa ameshaandika dokezo na kulipeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili tupate zile rejea ya kikosi kazi kile kinaenda. Kikosi kazi kile kitakuwa na kazi kubwa ya kukusanya maoni, nini kifanyike kufikia kule tunapotaka kuenda. Ni kweli kabisa naungana na msikilizaji aliyosema ubaguzi huu wa kusema tumuache tu bibi huyu aliyoko kule kijijini tulikotoka aendelee kutumia kuni, aendelee kutumia nishati ambayo kwake sio salama, ambayo inakwenda kuathiri afya na kubomoa uchumi wetu, kwa sababu kumbuka, bibi huyu akiugua anatakiwa kutibiwa na fedha nyingi sana zitatumika katika kumtibu huyo bibi. Sasa kitu kinachokwenda kufanyika, watu walitoa mawazo kwamba elimu hii sasa ianzie mashuleni, ianzie shule za msingi, iende shule za sekondari. Watoto hawa ndio wanaotoka katika vijiji hivyo, kwa sababu elimu ikienda shuleni yawezekana matumizi ya kuni yakawa ni magumu sana kumzuia huyu bibi asikate kuni, lakini akapikia katika jiko lililo salama kwa afya yake. Kama tulivyoweza kushinda kusema nyumba ni choo na kila nyumba inatakiwa kuwa na choo bora, na sheria zipo, mtu asiyekuwa na choo ndani ya serikali ya kijiji au serikali ya mtaa kuna adhabu zimewekwa. Inashindikaje kama tutakuwa na majiko bora ambayo yatasababisha kuni ile ikatumika mama akiwa salama? Unajua tatizo kubwa hapa ni moshi. Tatizo kubwa hapa ni kukata miti mingi kwa matumizi ya nishati kidogo. Tunachohitaji ni kuhakikisha nishati inatumika kikamilifu. Kama mama alikuwa anakwenda mara tatu polini kwa wiki kwenda kukusanya kuni za kutumia wiki nzima, basi tumpunguzie mzigo aende mara moja. Kama atanunua kuni ambayo alikuwa anatumia kuni la mafiga matatu, akatumia jiko la kuni moja, lenye usalama kiafya. Ni kweli ni ngumu sana kuwatoa hawa watu wananchi wetu kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa, lakini ni rahisi sana kuwahamisha kutoka kwenye matumizi ya kuni kwenda kwenye matumizi ya kuni salama, kwenda kwenye matumizi ya mkaa salama. Tukikumbuka hizi ni tamaduni, kumtoa mtu kwenye tamaduni yake kwenda kwenye tamaduni nyingine ni kazi, lakini ipo njia, zipo elimu zinazoweza kumfanya huyu mama akazalisha mkaa, mabunzi yale aliyoyaacha, pumba za mpunga zile, yale maganda ya karanga ambayo anayatupa, akatengeneza mkaa, akawa na mkaa bora ambao baadaye hata kwenye matumizi ya kuingiza joto ndani ya nyumba. Ukumbuke kwamba kuna wengine wanawasha moto tu ndani kupunguza baridi.
Yeah, ni kweli.
Kumbe anapopunguza baridi na anapata madhara mengine kiafya. Kwa nini asitumie mkaa mbadala huyu?
Hapo hapo ndugu Kushoka, kwa sababu nyie mlitangulia kwenye kuja na wazo la mkaa mbadala.
Na.
Nilikuuliza siku ya kwanza kabisa mjadala wetu kuhusu usalama wa mkaa mbadala ambao mnautengeneza.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ombi la wasikilizaji hapa ni marudio, wanataka wajue kwa sababu takataka ni vitu vichafu na vina sumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ninyi mnasema mnatengeneza mkaa mbadala ambao mnauita mkaa salama. Tuthibitishie tena hapa.
Cha kwanza takataka hizi, kwa sababu imeshazoeleka mkaa mbadala unatengenezwa na takataka na mabaki ya mimea. Takataka hizi kwamba ikumbuke kwanza ni mabaki ya mimea, si takataka zozote, si takataka zenye kemikali za sumu, si takataka za plastiki.
Okay.
Elewa, mkaa unaweza ukatengenezwa kwa viasilia vya mimea.
Okay.
Mkaa mbadala unatengenezwa kwa viasilia vya mimea tu ambavyo visipotumika vinageuka kuwa takataka. Ndio maana tunasema mabaki ya mimea yote. Ukienda sokoni pale Dennis, tukienda saizi tukatembelee dampo, utakuta asilimia zaidi ya 60 hadi 70 ni mabaki ya mimea. Ni maganda ya viazi, maganda ya nyanya, ni vitu ambavyo vikiwa vimeandaliwa, vikiwa processed vizuri, vikaanzia nyumbani, mtu akajua takataka hizi nizitupe hapa na takataka hizi nizitupe hapa, zitakwenda kuwa malighafi ya takataka ya mkaa.
Ya mkaa.
Kwa hiyo ili swala la kusema takataka zina sumu si kweli. Kwanza takataka hizi ni mabaki ya chakula ambacho chakula hicho sio sumu. Na tujue kwamba sio miti yote inayokuwa iko polini yote ina sumu au zina sumu zinazolingana. Kutokana na uwezo wa mti ndivyo unavyokuta wingi wa sumu ndani yake. Na kwa bahati mbaya watu wetu hawa wanapoenda kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa hawachagui miti, na kama wangechagua miti isiyokuwa na sumu ni michache sana. Lakini ipo elimu ambayo watu wanaweza wakaanzisha mashamba maalum kwa ajili ya miti ya kupikia, ikakaa miaka mitatu watu wakavuna. Kuna wataalamu wengine kabla ya kikao kile tulipata bahati, mimi na kijana mmoja wa kutoka Kibondo anaitwa Alfred, ni kiongozi wa taasisi moja ambayo inahudumia wakimbizi DRC. Tulikwenda kuongea na kamati ya maandalizi zaidi ya masaa mawili matatu. Serikali inataka kujua endapo tutahamasisha matumizi ya mkaa mbadala, malighafi itatoka wapi?
Aha. Na ndio swali lilikuwa linafuata kutoka kwangu
Na vitu hivyo vipo. Unajua tatizo la nchi hii ni kusubutu. Tatizo la nchi hii, vitu viko kwenye vitabu havifanyiwi kazi. Tabora pale sisi tunakata sana miti. Tumeisha buni mtambo wa kukausha tumbaku na umepitishwa na taasisi ambayo inashughulikia utafiti wa zao la tumbaku, Torita. Wamethibitisha mtambo huu una uwezo wa kukausha tumbaku. Katika kutekeleza lile, tuliweza kuanzisha mashamba. Watu wazungu hawa waliokuwa wananunua tumbaku ukiwabana yeah, of course tuna uwezo wa kuanzisha mashamba yanayo mimea ambayo inakaa kwa season.
kutoka Tabora.
Unajua msimu wa mvua, msimu wa kilimo unakwenda sio zaidi ya miezi mitatu, siku 90. Siku 90 kuna mimea ambayo inakuwa ikiwa michanga na inapevuka ikiwa katika muda wake wa maisha kuisha. Mianzi, matete ambao ukiyavuna mwaka kesho yatachipua tena na mwaka kesho. Kwa hiyo kuna mashamba yanayotakiwa kuanzisha kwa ajili ya uvunaji wa malighafi.
Za kutengeneza mkaa mbadala.
Lakini za kutengeneza mkaa tumesema ni mabaki ya mimea. Ukichukua mianzi ukiisaga utapata vumbi sawa sawa na vumbi la kuni. Ukichukua mabua ya mahindi, ukichukua mabaki ya mazao, utaona mkulima anayelima mahindi na vitu vingine, anachovunya yeye ni punje tu zile za mahindi. Zaidi ya 40% ya kitu alichokilima kinaenda kuwa waste. Sasa
Na wengi kwa ndugu zangu wa pale Iringa tunajua ulanzi baada ya kupata mianzi, baada ya kupata ulanzi hatujui faida yake ambayo ndugu Kushoka leo ametuongezea. Na wengine yale mabaki ya mabua kwa mfano amesema ya mahindi, baada ya mahindi huwa tunachoma na tunasema tunapata mbolea
choma moto kuna unajua hili swala lina ukinzani. Ukienda kuwaambia watu wachome moto mabua watengeneze mkaa, watu wa kilimo watakuja kuambia tunakwenda kuharibu ardhi. Lakini twende kwenye uhalisia. Ni watu wangapi wanateketeza yale mabua kwa kuyaacha shambani na wangapi wanayoyachoma moto? Ni wangapi wa kwenye kusafisha mashamba wanaacha zile takataka shambani ili zifanye virutubisho, na wangapi wanazikusanya kuchoma moto? Mimi mtoto wa mkulima. Mimi nimelima tumbaku, nimelima kila kitu, najua. Tulipokuwa tukilima sisi, tunaposafisha mashamba tunakusanya ule uchafu wote, tunaweka sehemu moja, tunachoma moto. Unapochoma moto kinatokea nini? Inatokea nishati ya moto. Kwa nini ile nishati ambayo tunaichoma moto siku moja kwa ajili ya kulisafisha shamba, kumbe tungeweza kutumia teknolojia tukaihifadhi, mtu akatumia kwa miezi mitatu kwenye shamba lake lile lile. Kwa hiyo ni swala la elimu na ni swala la kukubaliana kitaifa wapi tunapotakiwa kuelekea. Tumesema na kingine ninachotaka kuja kukiongea hapa ambacho kikubwa kimenileta kuwaambia vijana. Vijana wanasema mama akishaongea, vijana wa mjini wanasema poa tu mama akishaongea. Na mimi nataka kuwaambia vijana wasichukulie poa, mama akatangaza fursa. Kwenye mkutano ule tuliambiwa kwamba wakati wanapitisha ile hiyo sinema aliyokuwa anasema hiyo documentary iliyokuwa inapita pale, kuna pikipiki zinabeba magunia 4 hadi 6 zinaingia kutoka kila eneo la Dar es Salaam zinaleta huo mkaa Dar es Salaam
Na mkaa mwingi wa dawa unatokea maeneo ya pwani huko.
ya Pwani. Tafiti kutoka Wakala wa Misitu Tanzania ambayo kwa sasa itakuwa imeongezeka mwaka 2019 mwaka 2019-20, mimi nilihudhuria kwenye kamati nyingi za kuiokoa Tanzania isiwe jangwa. Tafiti zile zilikuwa zinatuambia Dar es Salaam inatumia zaidi ya 50% za mkaa wote Tanzania. Dar es Salaam ilikuwa inatumia magunia 500,000 ya mkaa kwa mwezi. Dar es Salaam ilikuwa inatumia ilikuwa inaingiza pikipiki 583 kila siku zilizobeba magunia 5 hadi 6 kwa siku. Kwa haraka haraka ukipiga hesabu magunia yale utapata ni zaidi ya magunia 600,000 ambao ukiyagawanya unakuta ni zaidi ya gunia ni zaidi ya tani 2,000 za mkaa zinazotumika kwa siku zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa hiyo Dar es Salaam inatumia bilioni 2 na ni 50% na saizi imeongezeka. Inatumia bilioni 2 kuteketeza misitu kwa nishati isiyo salama. Nini ninachotaka kusema hapa? Vijana sasa Pwani, Dar es Salaam iangalie jinsi ya kuicorrect, ya kuikusanya hii bilioni 2 irudi kwenye mifuko yao kwa kutengeneza mkaa mbadala ambao Pwani na Dar es Salaam wanaweza wakautengeneza. Fursa watakayopata si kwamba tutawaondoa walioko sokoni wachoma mkaa. Kwa teknolojia hii tunaweza tukawageuza wachoma mkaa wakawa wazalisha mkaa na wakahama pole pole. Tumeishauri serikali. Mimi nimebahatika, mimi naipongeza sana serikali kwa sababu imejaribu kuchukua mawazo yetu. Mwezi uliopita tarehe 23 kama sikosei, niliitwa kwenye kutoa semina kwenye kamati ya bunge, wabunge wanawake. Tulienda tukawaambie kuhusu masuala ya nishati safi. Tulikuwepo mimi, walikuwepo watu wa gesi, walikuwepo watu wa nishati mbalimbali. Sasa unaona kama wabunge wataelewa, kama serikali baada ya pale serikali ilituambia tupeleke mawazo. Mimi binafsi niliwapelekea Lea wazo kwamba sasa imefika wakati hiyo Pwani, mimi nimechagua Pwani na Tabora, tuanzishe viwanda vya mkaa mbadala. Huu mkaa mbadala anaotengeneza Kuja na Kushoka ni sawasawa na kisoda ulichokijaza sukari kwenda kukimwaga baharini.
Daima hakitaonekana. Lakini ukiweka vikundi vya vijana, ukaanzisha viwanda vya mkaa mbadala Dar es Salaam viwanda 100, ukaweka Pwani viwanda vya mkaa mbadala 100, hoja itakuja sasa, malighafi itapatikana wapi? Binadamu ameumbwa kutatua matatizo yake. Akili ya binadamu siku zote imekaa kwa ajili ya kutatua matatizo.
Labda ulijibu hapo moja kwa moja kwenye hili wazo ambalo pia siku za awali ushalisema na ilionekana kuna uzito fulani wa baadhi ya watendaji wa serikali hasa halmashauri kuhusu kulichukua wazo na kulianzisha kwenye halmashauri kuwa na viwanda. Kwa sasa nadhani kuna huo wepesi, maana tusije tukawa kama ambavyo wamesema serikali ikisema imesema tu, itakuwa mpango mikakati. Limechukuliwa kweli hili?
Kuna swala la ufuatiliaji. Nitamuomba Mheshimiwa Waziri kwenye ile kamati atakayoiunda hawa watu awape, sijui niseme vitambulisho maalumu, sijui, ili waweze kuwa na mandate za kuingia kwa wakurugenzi kama vile anavyoweza kuingia mbunge, kama vile anavyoweza kuingia kiongozi yoyote mkuu kuongea na wakurugenzi wenye fedha hizo, kwa sababu mwisho wa siku, na ili tamko pamoja na kwamba amelisema rais, kumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa makamu wa rais alishatoa agizo hili na utekelezaji wake kweli kabisa ni mgumu, kwa sababu hawa wakurugenzi wanaendeshwa na madiwani. Unajua mtu awe na passion. Kwa hiyo tumemuona Mheshimiwa Waziri ana passion hiyo toka akiwa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, alilianzisha hili jambo, kalikuta nishati, kalibeba, kalishika, limekuwa la kwake. Kwa hiyo hiki kikunda, kwa hiyo tunataka kumuomba waziri kwenye na ile kamati asiunde kwa kuangalia yani vigezo, ikiwezekana kila mkoa awepo mwanakamati ambaye atakuwa kama mbunge. Ili swala ni kubwa.
Sawa. Naomba tujikumbushie agizo la rais kwa dakika moja. Tayari ni saa 2:49. Baada hapo tuanze kuhitimisha. Najua tutakuwa na mijadala mingi ndio kushoka, usituchoke kwa sababu swala hili rais anasema anatamani ndani ya miaka 10 tuwe tumeshaondoka kabisa kwenye nishati chafu.
Tukifika miaka 10, 80% 90% ya Watanzania wawe tayari wako kwenye nishati safi, na kama sio Watanzania wote tuwe kwenye nishati safi ya kupikia. Na hapo tunazungumza 2030, si ndio? 2032, 2032 tuwe na nishati safi ya kupikia. Na katika hili nitangaze kwamba sisi serikali kuanzia bajeti ijayo tutakwenda kutenga fedha nzuri, sisemi ya kutosha sababu jambo hili ni kubwa, lakini fedha nzuri itakayoanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia. Alisema mmoja hapa, lengo ni kwenda kumtua mama mzigo wa kuni kichwani. Tuliweka lengo nikiwa makamu wa rais ya kumtua mama ndoo kichwani, na ripoti na furaha kusema kwamba nimekava kwa 80% ndani ya Tanzania. Ukiacha effect hizi za mabadiliko ya tabia nchi, ukame unaotuandama, upatikanaji wa maji umeshuka, lakini coverage ya upatikanaji wa maji kwa Tanzania ni 80%. Kwa nitajisikia fahari ikifika 2032 Tanzania hii iwe na nishati safi kwa asilimia hizo hizo 80-90 kama sio zote. Sasa huko tutafikaje? Tutafika huko kwanza kuwa na hiyo roadmap kama nilivyozungumza, mpango mkakati ambao utatoa motisha, ruzuku na uwekezaji katika utafiti, teknolojia, uvumbuzi, ubunifu, maendeleo na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na ndio maana nikasema kuanzia bajeti ijayo tutaweka fungu la pesa ili liweze kufanya mambo haya.
This is Radio Free Africa.
Sisi tumemsikiliza Mheshimiwa Rais na kile ambacho amekisema. Ndugu Kushoka, tunakaribia mwishoni.
Na ndio
Tunafanyaje hapa? Miaka 10 mimi naona kama mingi sana hivi.
umeacha. Mama amesema mwaka mmoja amempa Mheshimiwa Waziri kuhakikisha taasisi zote zenye watu zaidi ya 300 Kuhama kabisa. Ni fursa kubwa sana. Ukisema taasisi yenye watu zaidi ya 300, mimi naichukulia kwa sababu ndo mimi nilimuona tembo anafanana na ungo. Nimeangalia hapo, nimegundua kwamba vituo vyote vya mabasi vinatakiwa kupewa agizo hilo kwa sababu pale kuna watu zaidi ya 300. Na nini anachokiongea pale ni fursa kwa vijana kuhakikisha, yani ni masoko sasa haya yako wazi. Ni soko hilo. Yani kauli ya mama ni soko. Tatizo ni kubwa, hajatoa muda mfupi ili watu tujiandae kwenda huko, lakini katoa muda mfupi, tunaweza tukauona mwaka ni muda. Kulala na kuamka, mwaka mmoja utakuwa umeisha. Hizi taasisi zitakosa mbadala, zitakosa nishati zingine, wataendelea kutumia kuni kwa sababu kula ni lazima kula. Kwa hiyo vijana tujiandae. Lakini Mheshimiwa Waziri amekwenda mbali sana, amesema wewe leo hii ambaye una uwezo wa kuzalisha chuo, changamkia fursa hiyo. Nini maana yake? Kama una uwezo wa kuzalisha tani, shule inatumia let's say tani 5 za mkaa kwa siku, wewe una uwezo wa kuzalisha tani 30 za mkaa kwa siku. Mimi naona mlango uko wazi serikalini. Kama utaona wanakuzingua, mfate Mheshimiwa Waziri, mwambie mimi na uwezo wa kulisha shule 6. Bajeti ile ya kuni inayoenda kwenye zile shule wakuwekee wewe. Lakini mama kaenda kaongea, wataweka uwezeshaji. Watamwezesha nani? Watamwezesha mtu ambaye hajaanza.
Kwa hiyo ndio Kushoka.
Wanakutaka wakukute. Lakini
Hapo uliposema wataweka uwezeshaji, hem tuambie, unajua kuna vijana wenzetu wakati fulani watu wanasubiri fursa zije mpaka mlangoni. Kwa hiyo unachosema vijana sasa wafanye nini?
Watu wanatumia simu zao vibaya. Juzi kwenye kikao kile imetangazwa kwamba yapo mashirika ya kimataifa UNCDF wana euro milioni 17 za uwezeshaji nishati safi ya kupikia.
I say
Na euro milioni 17 sio kazi yangu kusema, lakini kwa sababu kimetangazwa kwenye kikao kile ni grant, ni ruzuku.
euro
Unaipataje ile ruzuku? Lazima uwe umeanza kazi. Na kwenye kikao kile ziliongezeka kufika euro milioni 30. Zipo nchini. Kuna ubalozi wa Sweden wana fedha wamemwaga, ziko nyingi tu. Kuna ofisi ya makamu wa rais mazingira, mtu wake aliyekuwepo pale ni dokta kama sikosei, Dr. Paul alikuwepo, akasema kuna fedha nyingi za ruzuku kwa ajili ya masuala ya mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo vijana, simu zetu tunazozichukua muda wote kuchati, simu zina kila kitu. Tafuta ruzuku zinazoletwa Tanzania, lakini zinawataka vijana. Ndio maana tunasema sasa hivi watu tunasema Kushoka anataka ajipigie so nani kwamba auze mashine. Anzisheni viwanda vya kuzalisha mkaa mbadala, serikali itakuja kutopwa hapo hapo kwa kitu mlichokifanya. Wakurugenzi wa waruhusu vijana. Yaani wakati mwingine sio lazima vijana walete wazo. Wewe mkurugenzi umesikia taifa linataka nini? Sio rahisi sana kuwabadili watu hawa kwenda kwenye gesi na umeme, lakini ni rahisi kuwabadili kutoka kwenye mkaa kwenda kwenye mkaa mbadala kwa sababu ni tamaduni zetu. Sipigi debe kwa ajili ya mkaa mbadala kwa sababu sisi tunazalisha nani, lakini tumeona asilimia ngapi ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa.
Ndugu Kushoka, usiseme upigi debe, piga debe tu. Hii ndio fursa.
Na kitu kingine nachoweza kuiambia serikali, tatizo la na hiyo kuni kuonekana ina gharama bure. Hivi unajua bei ya kilo moja ya kuni inauzwa bei gani hapa mjini Dar es Salaam kwenye viwanda vinavyotumia kuni?
Hapana.
Wananunua sio chini ya shilingi 200 kwa kilo. Ni bei ndogo sana ukilinganisha na mzalishaji wa kuni anayetumia pumba za mpunga kuzalisha kuni. Hawezi kuingia soko lile. Na huyu ananunua shilingi 200 kwa kilo ni kwa sababu tu kuni ile inakatwa bure, hakuna aliyeipanda.
Asante Kushoka. Naona Elias Range Magige wa Tarime anasema ni vema ruzuku ikatolewa kwa haraka, watu tujizatiti kutengeneza mkaa mbadala pamoja na kutumia gesi. Ndugu Kushoka bana, hatuwezi kumaliza mambo yote kwa sasa. Kwa hiyo naomba mengine tutaendelea kuwasiliana.
Yeah. Ndio.
Radio Free Africa ni kwa ajili ya kwetu sisi wa Tanzania.
Ni kwa ajili yetu. Yeah.
Msikilizaji, namshukuru sana Leonard Kushoka pamoja na wewe msikilizaji kwa kutegea sikio, lakini pia umemsikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kile ambacho tunakilenga kufikia nishati safi. Kushoka,
Namba za simu mkuu?
unataka utafutwe.
Yeah.
Okay, sekunde chache.
0754 43 15 22. Niandikie message kwa WhatsApp 0754 43 15 22.
Asante na asubuhi njema. Happy birthday kwangu Dennis Mwasalanga.
Shukrani.
Kwa heri kwa sasa.
Put your hand go on. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand.
Go be a boss. Amen. Amen. Sister, we one man sees.
Kufikia tamati.
Ana manufaa kwa nchi yetu.
Urafiki wa vizazi kwa vizazi.